Kisa hiki ni mtu alikwenda kujifunza kitu, alivyorudi nyumbani akafundishwa namna ya kuweza kumwambia mke wake nakupenda, kwa sababu hili neno tunaliona kuwa ni neno tu la wazungu katika familia zetu sisi za Kiislamu halihusiki. Na mtu akimwambia mtu nakupenda mbele za watu, sasa ndio umefanya nini pale? Wantukana mbele za watoto, wafanya hivi. Kumbe neno nakupenda jambo ambalo daima linaamsha hamasa na kuamsha upendo katika familia. Sasa huyu bwana alivyorudi akamwambia mke wake, mke wangu nakupenda. Mke amwambia, ni maajabu leo, naona hapa nyumbani pana uchimvi leo unakuja. Haya, tangu lini mwenzangu kazungumza neno hili? Mwingine alivyomwambia mke wake nakupenda, anamwambia kwani mpenda Rasuli ukapata thawabu. Na maneno yaliyofundishwa, labda anamwambia mke wangu huko kwenye semina mimi nilikuwa nikilala sipati usingizi, anamwambia kwendi ya ufukwe, wewe lala ufukweni wewe, kama upati usingizi kuna joto hapo kwenye semina. Nilikuwa nikila sishibi, anambia kwendi kudamabwe, yani wewe kula mawe wewe ili ukashiba. Sasa haya yote ni maneno ambayo daima wazazi polisi wako nayo.